Mpenzi subscriber, natumai mahali popote ulipo pale uko fresh, uko poa, uko mzima. Niambie mahali popote ambao uko Rome, mahali mimi niko shwari, niko fresh, niko cool, niko poa. Mpenzi subscriber, unajua kama vile nilivyokuwa ama vile navyosema, mjinga akierevuka mwerevu huwa mashakani. Mjinga akierevuka mwerevu huwa mashakani. Nasema hivyo kwa nini? Kundi ya Mahuthi Houthi au jamaa zetu ambao kwamba wanapiga handas, wanapiga miraa. Nilikuwa ninasema unapompiga yeye ndiyo ile miraa inampanda kichwa, anakuwa mtu wa handa sana, anapromosha makombora, ndio anachemka. Hii ni mzaha tu kwa wale ndugu zangu ambao kwamba wanapenda Mahuthi. Si, mimi ni mtu wa jokes, mimi ni mtu wa matani eh? Si kila mtu anakula handas, lakini Mahuthi unapompiga ndio anazidi kuchemka, unapomkomoa ndio anazidi kuwa kichwa ngumu. Unapompiga, unapombomoa, unapomchapa, ndio yeye anaendelea kukuchapa, ndio anaendelea kukubomoa. Nipige nikupige, nikomoe nikukomoe, nibomoe nikubomoe, nichape nikuchape, nigonge nikugonge. Hao ndio Mahuthi. Haijalishi utawapiga vipi, utapiga ndege yao, manyumba zao, wapi wapi, lakini unapoendelea kumpiga ndio yeye anaendelea kukupromoshea, eh? Anaendelea kukupiga na maguruneti, anaendelea kukupiga na makombora. Houthi walipokuwa wamepigwa na Israel wiki iliyopita. Unajua Israel ilifanya mashambulizi katika sehemu mbalimbali ikiwa sehemu yao ya poti ya Hudeida na sehemu ya sehemu zao huko uwanja wa ndege. Mahuthi waliweza kuishambulia meli ama manuari ambayo inaitwa Magic Sea na wakafaulu wakaizamisha baharini. Hiyo meli ni ya kubeba mizigo. Mahuthi wamesema hiyo meli ilikuwa inaenda kupitia ile bahari inaitwaje hiyo, Suez Canal, katika bahari ya Hindi ikienda Israeli. Kwa hivyo wanashuku ya kwamba hiyo meli ni mali ya Israeli. Mahuthi hao Huthi kwanza walituma meli zao hizi ndogo ndogo wakiwa au wa navy yao au navy wanaitwaje navy kwa lugha ya kinini, yeah? Wakawa wanaenda na speedboat Na akawaanza kuwaonya kwa kutumia kipaza sauti na communication system na kuwapigia simu wale wenye meli hiyo ama wale ambao kwamba wahudumu wa meli hiyo, yaani wasimame mara moja ama wajisalimishe, la sivyo watakomolewa. Lakini hiyo meli manuari ambayo imekuwa imebeba shehena ya mali ya kibiashara, bonge la meli nakwambia, hawakusikia, wakapuuza. Mahuthi walipiga hiyo meli kwa madrones. Drone, unajua si ile drone ya juu, drone si ya bahari, ni drone wametengeza kama siku hizi kuna drone ya boat, speed boat, na inaenda kwa bahari namna hivi kwa maji ndani ndani, alafu inaenda inalipuka kule. Mahuthi walitumia hiyo speed boat drone. Kabla hawajatumia hiyo speed hiyo drone na nini, tayari walikuwa wameshaingia na wale watu ambao kwamba walikuwa kwa hiyo meli, wengine waliuawa, wengine waliweza kuokolewa, wakaweza kuacha hiyo meli wakaenda. Inasemekana wanne wafanyakazi wa meli hiyo wameuawa. Mahuthi waliingia na kuiteka meli hiyo. Kuna video inaendelea kwa social media na sehemu mbalimbali kuhusiana na kitendo hicho. Baada ya kuingia kule na kufanya na kupekua pekua pekua pekua, baadaye kisha wakaliseti maguruneti na mamizinga sijui na nini zote kule na makombora ndani kule wakailipua meli ikazama ndani ya maji, ikateremka kule deep. Bonge la meli hii, siwapigii story, yeah? Hii si story ile ajaba ile ya miraa ama nimekula handas ama kitu kama hiyo. Hii ni story ya ukweli, hiyo ni habari ambayo kwamba imetokea, imechipuka. Meli ambayo kwamba inaitwa Magic Sea, bonge la meli ambayo kwamba ilikuwa ikisafirisha mali, si meli ya jeshi. Mahuthi wameweza kuizamisha hiyo meli na kuwaua wafanyakazi wanne wa meli hiyo katika eneo ya Hudaida. Hudaida ni hiyo bahari ambao ni sehemu yao ya Mahuthi. Kitendo hicho imewashtua Marekani na Waisraeli na ulimwengu. Kwa hivyo hiyo sehemu yote ya bahari hakuna shughuli ya meli zinapita, manake wana wasiwasi ya kwamba Mahuthi wanaweza kuzishambulia. Kumbuka sehemu hiyo ya bahari inahudumia karibu zaidi ya asilimia 25 ya biashara duniani mzima. Marekani mbeleni ilikuwa imeweka mkataba, makubaliano na Mahuthi ya kusitisha mapigano kati ya Mahuthi na Marekani. Kwa hiyo Houthi na Marekani walisema wasishambuliane. Hii inamaanisha kwamba Mahuthi waliwashinda nguvu Marekani. Kumbuka Mahuthi si eti ni watu ambao kwamba wako na ile ni mbinu za kisasa nini za vita nini. Hawa wanatumia zile makombora ambao kwamba wamezitengezea wenyewe kwa wenyewe. Wengine wanasema oh, ni Iran imewafunza ama imewapatia teknolojia, lakini Mahuthi wanatengeza zao wenyewe. Na Mahuthi, hiyo nchi ya Yemen, mahali Mahuthi wako ni milima na mabonde, kuwapata itakuwa ni ngumu. Lakini mimi nashuku Marekani na Israeli serikali ama Congress, bunge la Marekani imepitisha mswada, sheria ya kuipatia Israeli bomu ya B2 bunker bomb. Bunker bomb, ile bomu ambayo inapiga milima na inateremka chini, wamepatia Israeli. Israeli walisema wanahitaji hiyo kujikinga, lakini Marekani peke yake ndio inayo bomu. Katika sheria ya Marekani ilikuwa haifai kupatia nchi nyingine pasina kupitishwa sheria kwa bunge. Bunge imepitisha. Sasa Marekani itaipatia Israeli bunker buster bomb. Na mimi ninashuku ya kwamba hiyo bunker buster bomb itatumika kwa njia mbili. Moja, itatumika mashambulizi dhidi ya Iran, na nyingine inaweza ikatumika kwa nchi ya Yemen ama kwa Mahuthi. Sijui, maanake sheria imepitishwa, imekuwa sheria sasa kwamba Marekani itaipatia Israeli. Yeah? Itapatia Israel nini? Hiyo bomb buster ya kupiga, ya kuingia chini ya ardhi. Watapatia serikali ya Israeli. Mahuthi nakwambia wamebwaga zogo, wamebwaga zogo, meli mipro. Hiyo ya kijiri, Mahuthi wamepiga Ben Gurion International Airport. Mahuthi wamerusha makombora ikapiga sehemu ya Haifa, mahali ya petroli kule Israeli. Kwa hivyo imetatiza mambo mengi sana kule. Kumbuka nchi ya Israeli inajaribu kiuchumi ili kuendeleza hali yake ya uchumi, lakini mambo yamesimama, maanake hakuna biashara inafanyika, hakuna mambo yanaendelea kwa sababu nchi imesimama. Ienda wakati wowote roketi inaweza kapiga sehemu mbalimbali. Kwa hivyo watu wako mahandaki, watu hawafanyi biashara, nchi imevuruka, uchumi imevurugika. Kwa hivyo mambo si poa. Mahuthi upande huu wanavuruga, upande ile Hamas wanavuruga, upande ile Iran wanajihami, upande ile Hezbollah pia nao wanajihami, upande wa Syria kuna kikundi pingine pia. Kwa hivyo nchi mambo si nzuri. Hebu wewe semaje, wasemaje baba, wasemaje mama, wasemaje ndugu yangu, wasemaje beste wangu? Huyu ni The One Man Army TV. Kaa hapo hapo.